Pengine labda mpaka sasa hivi timu ambazo zimeshakubali kwa mfano kwamba mtafanya nao mechi za kirafiki ni timu gani?
Tupo kwenye mazungumzo na timu nyingi na zimetupa matumaini. So tunashindwa kuzisema kwanza kwa sababu bado haijatoka ile neno la mwisho kwamba tunacheza au hatuchezi. Kwa sababu na zenyewe zinategemea kuanza mazoezi. So wacha tuanze kwanza mazoezi alafu mengine tajiseti huko mbele.
Mipango yenu nyinyi imekaaje kuelekea katika msimu mpya wa mashindano?
Ndio iko hivyo, kwa kujiandaa kwa mazoezi kwanza, tujiandaa kwa kutengeneza kikosi, kwenda mazoezini, na kuhakikisha kwamba timu inaondolewa vikwazo vyote ambavyo vinatakiwa viwepo, kuanzia kuimarisha benchi la ufundi, kuangalia namna gani tulikuwa na majeraha wengi msimu uliopita, tupunguze majeraha kwenye timu yetu na vitu kama hivyo. So hiyo vitu vikikaa sawa sawa, basi msimu utakuwa mwepesi kwetu.
Zaka, watu wengi wao wanasema Azam inakuwaga ni nzuri sana hasa katika kipindi cha sajili, wanafanya sajili ambazo ni nzuri, lakini inapokuja suala la uwanjani sasa mambo yanakuwa ni tofauti. Pengine huwa mnakwama wapi na mmejipanga vipi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnakuwa tofauti na misimu mingine?
Nadhani jibu lipo kwenye hiki ambacho nimekizungumza hapa. Nimesema katika misimu mitatu iliyopita tumekuwa tukiongeza alama 10 10 juu. So hiyo inatosha kuonesha kwamba tunapambana kutoka kwenye kukwama huko na kuzungumza. Kama tunafanikiwa kuongeza alama 10 juu kila msimu, watu wanatakiwa notice hii kwamba hii timu inakwenda mbele. Wasing'ang'anie tu kusema kwamba mnakwama wapi, mnakwama wapi. Tumeshajua tunakwama wapi, na ndio maana sasa tunazidi kupata haya mafanikio. Kuongeza alama 10 juu sio kitu kidogo. Kuwa na consistency hiyo ya kuongeza alama 10 kila msimu sio kitu kidogo. So matumaini ni kwamba hilo swali itajibu lenyewe msimu ujao.
Kwa tusubiri kuona.
Ya, swala la kusubiri na kuona.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.